Kwanza mimi kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu,
Kilindi ndio.
kwanza lazima nichukue nafasi kuwapongeza jana, kusema ukweli, nawapongeza makocha waliopewa dhamana ya kusimama jana kwenye demarcation zone, kwa maana kwamba mwamba kabisa Hemedi Suleiman Morocco, lakini pia Juma Mgunda, Pep Guardiola Munene wamefanya kazi yao vizuri kwenye selection ya kikosi.
Morocco
Unajua last time wakati kocha Adel Amrouche anapanga kikosi chake tulishtushwa na kikosi alichokipanga, lakini kwa siku ya jana walipangwa wachezaji ambao tunafahamu upambanaji wao, tunafahamu ubora wao, tunafahamu namna ambavyo wao wenyewe wanafahamiana, rhythm yao kwa ujumla wake. Tukafurahishwa na hicho, kumweka Mzamiru, Himid Mao Ninja kwenye base ya midfield, supabu mno.
kwenye base ya midfield. Double pivot hiyo.
Double pivot jana imesimama. Mzamiru alikuwa kama fox, mbweha yule, anatembea kila eneo, box to box, box to box, box to box, na akafanya kazi yake.
Box.
Lakini nilipenda zaidi kuona eneo la mbele yuko Msuva, Samatta na Kibu. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kilio changu, kwamba lazima nione hao watu, nimuone Samatta, nimuone Kibu, nimuone Msuva, na kweli tukafanikiwa kupata bao la mapema, na ile bao lilianzia kwa Himid Mao Mkami Ninja. Alikokota mpira, alimpokonya mtu mpira ule. Himid Mao akamwekea Popa Samatta. Samatta alikuwa na uwezo wa kufunga, lakini akasema yule pale Msuva ndio kwenye eneo zuri. Alikuwa anataka kupiga labda 1-2 zile arudishiwe, lakini Msuva akasema napiga mchi. Unajua mchi wewe?
Kiboko.
Na achia fataki moja ambalo kipa akigusa anaondoka nalo, Bwana Mulenga. Na mwisho wa siku tunapata ile goli, lakini mara baada ya kupata ile goli bado tulikuwa tunaendelea kuonyesha ubora wetu. Tumeenda na huo ubora, tumeenda na huo ubora, tumeenda na huo ubora. Lakini kilichokuja kutokea mara baada ya ile kadi nyekundu anatolewa Rodri yule. Bwana we, tukasema ndo afadhali. Maana yule mwamba alikuwa ana balaa.
Tukasema ndo wakati wetu.
Tukasema ndo wakati wetu. Lakini jamaa alivyorudi kipindi cha pili sasa wakawa very compact, tough sana. Ingawa jana kuna baadhi ya nyota hawajaonekana kwenye ubora wao kama Patson Daka, nyota wa Leicester City, na kule mwamba ndo mpaka sasa hivi naambiwa yeye ndo kwenye choice ya mwalimu number 1, na anamweka pembeni kabisa Jamie Vardy. So unaona kina Fashion walivyokuwa wanapambana, kila alizuiwa, lakini ni lazima nipongeze sana jana namna ambavyo kocha alitengeneza compactness wa wachezaji kwamba bwana usiwape nafasi sana wa jamaa, na walifanikiwa. Kilichokuja kuharibika kuanzia dakika za 60 70 kwenda mbele ni pale ambapo kocha sasa mbinu zikaanza kumuishia, mipango ikaanza kumuishia.
Mipango. Kwa maana ipi?
Akafanya sub moja, akamuingiza Morris, nafikiri Kibu alienda nje,
Yes, sababu ya kwanza ilikuwa alitoka Haji Mnoga dakika 46, akaingia Lusajo Mwaikenda.
Haji Mnoga, Mwaikenda,
Baadaye akaja dakika 59 akaja kutoka Faisal Salum akaingia Morris Abraham.
Yes.
Dakika 70 akatoka Kibu Dennis akaingia Charles M'Mombwa.
Yeah. Jazz Momwa.
Dakika ya 70 hiyo pia alitoka Himid Mao akaingia Mudathir Yahya Abbas.
Hapo ndiko vurugu mechi lilikoanzia. Na
Ilianzia baada ya sabu ya kina ya Kibu pamoja na Himid Mao, si ndio?
hiyo sababu tu yote ilianza kuchanganya vitu.
Sababu ilianza ya Faisal na Morris, tukaona on target nyingine ya Taifa Stars ambayo alipiga Morris.
Morris ana kitu.
Yes, no baadaye akaja baadaye dakika 70, dakika kama 10 baadaye akaja kuingia sasa Kibu Dennis pamoja na Himid Mao.
Kibu ndo akaenda nje na Midi, si ndio?
Yes.
Kina Charles ndo akaingia pale. Sasa mara baada ya hiyo sabu iliyokuja kufanyika, zikawa zinapigwa sana back pass nyingi mno.
Ndio.
Kwa nini? Mwanzo unajua Kibu alikuwepo ndani, alikuwa anacheza wanabadilishana na Sama, sio? Kuna wakati Kibu alikuwa anacheza kama center forward, alikuwa ana pressurize kweli kweli wasipande na nini, ingawa jana hakuwa na zile shot on target, hakuwa na heka heka za kwenye magoli na za kuingia kwenye box, lakini Kibu alikuwa na mchango mkubwa sana wa kuweza kuwa hold wale pale wasio wanaleta kashikashi sana. Samatta akiwa anafanya runs zake za pembeni, Kibu Dennis katikati alikuwa anakamata watu pamoja na Msuva. Lakini walipokuja kuingia sasa Lusajo Mwaikenda, tukijua pia Lusajo Mwaikenda ni fullback right ambaye tunajua ana uwezo wa kupanda na kushuka, sio? Sasa kwa siku ya jana amekutana na miamba kweli kweli. Hakuna kilichobadilika kwenye eneo hilo la fullback right. Wamemtoa Lusajo Haji Mnoga ambaye siku ya jana naye alikamatika kweli kweli.
Sawa sawa. Haji Mnoga jana alikuwa Fashion anampeleka Fashion Sikala, anamgeuza kama frampeni kwenye chapati. Fashion anageuka anampindua Fashion yule. Tukajua labda Lusajo anakuja na energy, kijana mdogo naye atafanya jambo, naye akawa yale yale. Kuna muda alikuwa anachoma, unaona kina kazi kina Ibrahim Bacca na kusafisha yale makosa, sio? Lakini tulianza ku lose concentration mara baada ya kuanza kufanya zile sabu. Himidi Ninja Mkami ingawa alikuwa amechoka jana, alikuwa yuko kwenye form yake. Sawa sawa. Mudathir haya bas, kuna wakati alikuwa anapiga pasi zake zinapotea, hazifiki, pasi za nyuma nyingi sana, back pass ambazo pia zilikuwa zina madhara sana. So kwangu mimi ninachoweza kusema timu jana ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kuweza kufanya jambo, lakini hatuna mbadala sahihi. Mfano yule ambaye anatoka na yule anayeingia, hakuna kitu cha tofauti ambacho kinakuja kuonekana uwanjani. Hicho ndicho ambacho kipo kwetu, tofauti kabisa na Zambia. Yaani Zambia anatoka chuma anaingia chuma, anatoka chuma anaingia chuma, na anakuja kufanya mabadiliko ambayo unayaona. Mfano kocha dakika ya 83 84 anaona kabisa kwamba hapa mambo yashakuwa mazito, anamuingiza Mwamba Lusaka Chama Clatous pamoja na Kennedy Musonda. Mimi kama nikamwambia hesabu hii inaenda kuleta balaa, kwa sababu hawa jamaa kwanza wanajua madhaifu yetu. Pili, hawa jamaa wana confidence ya kucheza na sisi kuliko kina Patson Daka ambaye hawajatuzoea, kwanza hawatufahamu vizuri, sio? Kina Fashion Sikala wanacheza maulaya huko. Hawa kina Chama tunakula nao, tunapishana nao, wanatufahamu, wanajua udhaifu wa Bakari, anajua udhaifu wa Baka, wanajua udhaifu wa Mzamiru Yassin, wanajua udhaifu wa kila mtu pale. Wakaanza kuleta kashikashi, kona zikaanza kutokea. Musonda anahusika kwenye kona, Chama anaenda kupiga kona. Wakati anapiga kona watu wanamlinda sasa yule mwamba wa kuitwa Stopila Sunzu.
Sunzu.
Alafu balaa linakuja kuwepo nyuma huko, hakuna mtu anayemuinda Patson Daka, ambaye mwenye jukumu hilo alikuwa nani?
Mudathiri Mudathiri.
Alikuwa Mudathir Yahya. Akawa anamsindikiza kwa macho mpaka mwamba anaenda kupiga, na alipiga free header. Hakuna usumbufu wowote, hakuna bughudha yoyote.
Kichwa cha kuparaza kile.
Kichwa cha kuparaza, kichwa cha kambani, bonge moja ya goli. Na mimi wakati naangalia ile kona, Chama anachonga. Always Chama akiwa anapiga kona tunafahamu ubora wake. Huwa anapiga kona, mpira unazunguka, unamtafuta mtu kwenye kichwa. Yule mwamba ana akili sana. Chama yule ana akili mno. Piga pale, najua madhaifu ya Bakari kwa kuruka, najua madhaifu ya Baka, najua madhaifu ya kila mtu. Alafu najua aliipigaje, akaipiga ikawa inakuja hivi, ikamkataa Stopila Sunzu, ikamfuata Daka. Daka ni kila sana kwenye mipira ya vichwa. Wachezaji ambao walikuwa wanapaswa kuwekewa ulinzi madhubuti kabisa, yani kufanya marking ya maana. Wa kwanza alikuwa ni Patson Daka, alafu yule Stopila Sunzu. Yule Stopila Sunzu mnatakiwa muende wawili, mnamgasigasi jitu njemba limeenda hewani kweli kweli. Yaani ule umgusi kichwa, yani unamgusa miguu, unamgonga gonga, alafu huku chini unavurugana na Patson Daka. Shughuli ingekuwa imekaa vizuri, lakini mwisho wa siku anapiga kichwa ambacho hakuna usumbufu wowote, mpira unakaa kambani, ndiko ambako unapoteza. Na sisi tulianza ku lose concentration mara baada ya kurudisha mipira ya nyuma. Wao wanasema back pass. Mipira haiendi mbele, lakini kuna nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza shida. Kuna nafasi moja Mudathir Yahya basi kwenye penalty box, Samatta yuko pale, Msuva yuko pale, anajigonga gonga, baadaye akaanza kujilaumu, nakumbuka ile. Kuna nyingine Morris Abraham ndani ya boxi, nafasi ilikuwa tunaweza tukafanya jambo, akaanza kufanya madoido, tukapoteza hizo nafasi. Kuna nafasi kama clear chance kama tatu ambazo zilikuwa zinaweza zikatupa uongozi wa kuweza kujinasua kwa siku ya jana, kuliko kuwasubiri wa jamaa kuja kutufunga dakika za jioni. Kufungwa jioni inauma sana. Ila mimi ninachotaka kusema, next time unapokuwa unampata mtu ambaye kwenye uwiano mkiwa mnacheza pamoja uwanjani, mna uwiano na tayari mmeshaanza kuwakamata wachezaji wao muhimu, kwa sababu ukishamkamata Patson Daka, Fashion Sikala, kina Rodri Kabwe na kuna no Rodri, lakini pia kuna mwamba mmoja anaitwa Kings Kangwa. Unajua Kangwa alifunga mechi iliyopita. Jana alikamatwa mno. Yaani wale wachezaji muhimu kama umeweza kuwashika, why mnapiga back pass? Why mnapiga back pass? Why msiendelee kuwa pressurize namna hiyo kupata magoli? Haya, wako pungufu, tunafahamu timu ikishakuwa pungufu always inakuwaga inakuja na energy ya tofauti. Yaani wachezaji ile energy waliokuja nayo mwanzo wanaidouble mara mbili ili kuhakikisha wana cover ile nafasi ambayo imeachwa na mchezaji mmoja aliyotolewa kwa kadi nyekundu, we know that. Lakini wachezaji wanaonyesha determination gani Wachezaji wa Stars wana endurance kiasi gani? Endurance ni ule uvumilivu wa dakika 90. Je, wanaweza kulilinda goli? Kama hawezi kulilinda goli, why wasiongeze goli? That's the problem kwenye timu yetu. Unapata goli moja, unaenda nalo hadi dakika 80, dakika za jioni kabisa unaruhusu, alafu bado unashambuliwa. Kwa hiyo hatuna wachezaji mbadala, yani wanaoanza kusema nje sasa tukachungulie nje, nani ambaye anaweza akaja mfano akasafisha yale aliyokuwa anakosea Haji Mnoga, kwa sababu Haji Mnoga jana alikamatwa sana.